Mimi kwa majina naitwa Rogers Msele, ni meneja mahusiano idara ya kilimo biashara kanda ya kaskazini, benki ya CRDB. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote na wateja wetu waliopo hapa Arusha kwenye mabanda yetu ya CRDB Bank hapa Nane Nane Arusha, ili muweze kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na benki ya CRDB kwenye sekta ya kilimo. Benki ya CRDB tuna akaunti mahususi kwa ajili ya wakulima ambazo tunaziita Fahari Account kwa ajili ya mkulima mmoja mmoja, lakini pia kwa vikundi. Hizi akaunti ni nzuri kwa sababu hazina makato ya mwezi na zinamwezesha mkulima kuweka fedha yake sehemu salama, na anaweza akatumia matawi yetu ya benki yoyote yaliyopo Tanzania kufanya miamala yake, lakini pia anaweza kupata huduma zake kwa mawakala wetu ambao wako nchi nzima. Vile vile mkulima huyo anaweza kupata huduma kupitia ATM za benki ya CRDB na ATM za benki nyingine. Vile vile anaweza kaunganishwa na huduma ya sim banking ambayo itamwezesha kufanya miamala yake kwa kupitia simu ya mkononi. Kwenye kilimo pia benki ya CRDB tunatoa mikopo kwa wakulima, kuanzia mikopo ya zana za kilimo kama matrekta. Ili uweze kupata mkopo wa trekta, mkulima unatakiwa uwe na kianzio cha angalau 35% ya gharama za trekta. Hizo nyingine 65% benki ya CRDB tutakopesha kama mkopo ambao unaweza kuulipa kidogo kidogo mpaka kipindi cha miaka 3. Lakini pia sambamba na hilo tunatoa mikopo kwa ajili ya kuhudumia mashamba, yani zile gharama za shambani kuanzia kwenye kuandaa mashamba mpaka gharama za kuvuna. Pia benki ya CRDB tunatoa mikopo kwa ajili ya ujenzi wa maghala, tunatoa mikopo kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba, tunatoa mikopo kwa ajili ya wasambazaji na wanaochakata bidhaa za mazao kama wanaotengeneza vyakula mbalimbali, lakini pia wanaotengeneza mbolea, madawa, wanaotengeneza na kusambaza viuatilifu. Hivyo basi niwakaribisha Watanzania wote kwenye benki ya CRDB tuweze kuchangamkia fursa ambazo benki ya CRDB tumewaletea. Sambamba na hilo, benki ya CRDB pia tuna huduma ambayo tumezindua hivi karibuni ambayo tunaita CRDB Malkia Loans, ambapo mwanamke basi anaweza akapata mikopo kuanzia shilingi 200,000 mpaka bilioni 3 za Kitanzania, ambapo tumegawanya kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza tunaita Malkia MSE Loan ambayo inaanzia kuanzia 200,000 mpaka milioni 50. Baada ya hapo pia tuna Malkia SME Loan kuanzia milioni 50 mpaka bilioni 3. Lakini kipekee kabisa tuna Malkia Agribusiness Loans ambayo yenyewe sasa tunaanza kuanzia 200,000 mpaka bilioni 3, ambao hawa ni wale wanawake wanaojishughulisha na kilimo. Na mkopo huu wa Malkia unaweza ukapata kwa riba nafuu kabisa ya 14%. Mpaka sasa hivi benki ya CRDB tumeshawekeza zaidi ya bilioni 650 kwenye sekta ya kilimo hapa Tanzania kwa kipindi cha mwaka 2019 2020. Na sisi kama kanda ya kaskazini kwa mwaka huu 2020 tumejipanga kutoa zaidi ya bilioni 200 kwenye sekta ya kilimo.